Kuna mwanamke anaweza kutoka akasema mimi mwanamke wa Diamond zaidi yangu.
Mm. Mm.
Nasikia raha kumng'ang'ania mpenzi wangu. Mimi ni king'ang'a haswa. Na namng'ang'ania mpaka mwisho.
Zuchu amefunguka mazito kuhusiana na yeye kuwa anaitwa King'ang'a, kwamba ni mwanamke ambaye amekuwa akimng'ang'ania Simba kuwa naye katika mahusiano, hali ya kuwa Simba amekuwa hamuhitaji, na hata imekuwa watu wakienda mbali zaidi wakihusisha na familia ya Simba kwamba haimsapoti Simba kuwa na Zuchu, wanamuhitaji sana Aaliyah, na tumekuwa tukiona mara nyingi wanasema huyu King'ang'a tu, mama mkwe mwenyewe amkubali, kwa nini anamng'ang'ania mwanaume ambaye familia yake haimkubali? Sasa Zuchu amelizungumzia hilo na amedai kwamba yeye yuko proud sana na kuitwa King'ang'a kwa sababu anaamini anang'ang'ania pale ambapo panang'ang'anika. Unajua, anasema kwamba yeye anamng'ang'ania Simba kwa sababu Simba pia anamng'ang'ania yeye, si kwamba anang'ang'ania sehemu ambapo hatakiwi au hapendwi kama ambavyo mtazamo wa watu wengi wamekuwa wakiona katika taswira ya nje. Kwa hiyo kuna mengi mazito ambayo ameyazungumza, lakini kubwa zaidi ambalo pia Zuchu amelizungumza katika interview yake na Mashamshamo, ameeleza kwamba anatamani muda wowote waweze kufunga ndoa, na amekuwa akimkumbusha Simba kuhusiana na yeye kuweza kumuoa kwa sababu kufanya zina sio jambo ambalo linampendeza Mwenyezi Mungu, na akadai kwamba kwa muda ambao wamekaa katika mahusiano na Simba ni sawa tu kama wangehalalisha, kwa sababu hakuna kubwa ambalo mpaka sasa hivi ambalo hawajalifanya kama ambayo wanafanya mtu akiwa katika ndoa. Kwa hiyo anadai ni bora tu wahalalishe, wawe halali na maisha mengine yaweze kuendelea, lakini Simba ndio amekuwa mtu ambaye anaingilia huku anatokea huku. Jingine kubwa ni tukio kubwa ambalo amewahi kupigwa katika mahusiano yake na Simba, na amelieleza ni lile tukio la Simba ambalo alikisi na mwanadada ambaye anakwenda kwa jina la Fantana katika ile show yao ya Netflix, na Zuchu ikapelekea akaanza kuvunja vitu ndani kwa Simba na jambo likawa gumzo kweli kweli. Mtazame hapa, lakini pia utupe mtazamo wako, unazungumziaje jambo hili? Jamani, Zuchu yuko happy kabisa kuyazungumzia mahusiano yake na anasema nampenda sana mwanaume wangu. Acha comment yako sehemu ya comment.
Pa kufikia ni Mwenyezi Mungu.
Mm.
Mm.
Kama ni kheri basi na iwe. Hakuna faida yote kwenye zinaa, especially mkiwa mshakaa miaka 3. Wala siwezi kuificha, wala siwezi kuichekea chekea.
Mm.
Mm.
Kwa kweli siwezi kuificha wala siwezi kuichekea. Nampenda mwanamume wangu.
Mm.
It's very obvious.
Mm.
Ah,
Ah,
Nampenda sana.
lala bai jamani.
hatari. Zuchu.
Nampenda sana, na kama ni ingekuwa ni amri yangu,
Mawili. Mm. Rangu anataka kuongezea hapo Rangu kidogo.
Subiri kwanza amalize.
kama ingekuwa ni amri yangu, tungefanya hili jambo likawa halali mapema, kwa sababu kwa sasa hivi jinsi mimi na yeye tulivyo, urafiki
Mm.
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 wetu, ukaribu wetu haina tofauti na mtu ambaye angeamua tu
Mm.
Kabisa.
kuhalalisha.
Mm.
Lakini ukiachia hivyo, hatuishi pamoja.
Ah, mnaishi pamoja.
Mimi naishi kwangu, lakini watu ambao tunakutana kila siku,
Okay.
Kwa maanake ni kama mpo kwenye ndoa lakini bado
Mm.
yani hatujahalalisha.
hamjalalisha tu.
Mimi naishi kwangu, yeye anaishi kwake, lakini lazima nimuone kila siku, lazima anifuate, lazima.
Mm. Na chakula.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwanza sio mfano mzuri kwa watu walionizunguka.
Mm.
Mimi ni auntie nyumbani kwetu,
Mm.
Mhm.
nina wadogo zangu, na mimi kwetu ndo dada mkubwa.
Yeah.
Mm.
Mm.
Na siku zote I am trying, hata kama nafanya kazi ya sanaa, najaribu kuwa mfano bora kwa watu wangu. Ukiachia tu hivyo, ni amri ya Mwenyezi Mungu.
Mm.
Mm.
Wewe nani unaambie mimi nisimwambie anioe?
Kwa hiyo ndo chanzo kikubwa cha ugomvi wenu.
Sio chanzo,
Mm.
Mm.
lakini kukumbushana kupo
Mm.
Okay.
hakiwezi kuwa chanzo cha ugomvi, kwa sababu mwisho wa siku ndoa ni riski, anaitoa Mwenyezi
Mm.
Mm.
Mungu pekee.
Kwa bado hajachumbia bado mpaka sasa hivi.
Umenielewa? Hajachumbia.
Maana Simba bwana Nabii Hadija na jana kahojiwa Bi Hadija anasema sisi simtambui yoyote nike nyumbani.
Mngemwona Khadija Kopa hapa na Benbati. Mnamjua, atawaalika wote. Mtambue kwa kweli hayo matatizo.
Okay.
Sikia raha, kuna shida gani kumng'ang'ania mpenzi wangu jamani?
Mm. Mm.
Au kuna mwanamke anaweza kutoka akasema mimi mwanamke wa Diamond zaidi yangu.
Mm. Mm.
Nasikia raha kumng'ang'ania mpenzi wangu. Mimi ni king'ang'a haswa. Na namng'ang'ania mpaka mwisho.
Mm.
Na raha ya kung'ang'aniwa siku zote nasema na wewe ung'ang'aniwe.
Ng'ang'anio. Mm.
Mm.
Sio unang'ang'ania usipong'ang'aniwa.
Mm.
Kwa mimi nimeng'ang'ania ninapong'ang'aniwa.
Mabalai mnang'ang'ania.
Mnang'ang'aniana.
Tumeng'ang'aniana. Sikia raha wakiniita hivyo, kwa sababu hata wazee wetu walidumu kwenye ndoa zao na maisha yao kwa sababu ya kuwa ving'ang'a.
Mahusiano yenu sasa hivi ni muda gani?
Jamani babu hili tunaelekea uchumba sugu. Mume wangu sasa tuna muda gani?
Haya, tosi. Miaka 4
Alhamdulillah.
Miaka ndoa yangu
Make
kweli sugu.
kabisa hiyo.
jamani.
Hebu mwambieni tajiri jamani, si yuko mlango wa pili tu hapo.
Ah, see Hadija ni muda mrefu.
Sasa tunafikishiwa ujumbe tumwambie bosi.
Mm. Mm.
Mimi naona tutengeneze t-shirt kampeni kama tunavyofanya kampeni zetu hapa.
Mm.
Umeona yale mabango tunawekaga,
Bosi muoe Zuchu.
Eh, ah.
mabango yale.
Bosi muoe mtoto wa watu. Kila akiingia bosi mtoto wa watu anazeeka.
Bosi. Bosi jamani.
Hapa kanipiga tukio yani.
Mm. Mm.
Mimi nadhani ile ya Netflix, ile show yao ile.
Eh, ile ya kule.
Futuhi. Ah, ile alinivuruga ile.
Sema ile ilikuwa
Ah, ile ilinichanganya.
Ulikuwa unajisikiaje? Ulikuwa kwenye hali gani?
Nilikuwa nyumbani kwake bibi mie tena kujitia mapenzi, nampangia chumba. Bwana yuko Dodoma Ikulu.
Ehe.
eh.
Nakwambia namfutia miwani, nakwambia mimi tena kujipauki.
Mm. Kujishaua wewe sasa hapo.
Wenye nyumba.
Eh.
Katika upanga panga kwangu miwani, nishike simu niingie Snapchat.
Mm. Mm.
Watu unajua wanavyosubiria kunionyeshea kwamba wewe bana, wewe hamna lolote, huku watu wanapiga na makisi.
Eh. Mm. Mm.
Vitu vyao vipo.
Nakutana na ile kisi. Sasa na recall.
Mm.
Hii ni video? Ni nini hii?
Mm.
Sio video. Fanya research. Unajua wanawake tuko kama detective.
Mm.
Dakika mbili nikajua kwamba oh, kuna new season.
Mm. Mm.
Netflix.
Nikaingia tafuta episode nikaiona. Kwanza ile episode ilikuja kama tiki hapa.
Vitu vimeonekana haraka.
Nilivyoiona ile episode pale, yani ya. Nikasema huyu tumshukuru Mama Samia amemuita Ikulu.
Mm.
Laitani singelikuwa mama yetu Mama Samia Ikulu huku.
Eh.
Ungemfuata. Na
Nilipiga simu si chini ya 300, nilipigia yeye, nilipigia kina Fumbwe, nilipigia watu wote walomsindikiza. Siku ilikuwa ni mvua.
hapo ilikuwa baada ya kuvunja vitu au kabla?
Mm.
Hapo ilikuwa baada. Ile mpaka navunja vitu ilikuwa kwamba upokee na simu.
Mm.
Ndio tukafikia kule.
Mm. Ndo ulivunja.
Okay. Sasa ukiangalia situation kama ile, kwangu mimi kusema za ukweli, yani pale mimi ndo nilimwona huyu kiboko.
Mm. Mm. Ukasema hii huyu hatari.
Unaweza vipi? Manake mimi tu kumfanyia yeye publicly vile siwezi.
Mm.
Niambie mtu mwingine.
Si yupo kazini?
Hata kama ndo kazi gani. Kwanza ilikuwa ni experience ya kitofauti kwa kweli.
Mm.
Nilipata baridi si baridi, joto si joto, na unajua sasa, unajua mimi sina cha kumfanya mwanaume wangu.
Mm.
Kusema za ukweli, yani mtu akishaliamua lake huna cha
Hasira zako ndo hizo tu.
Una cha kumfanya.
kumfanya. Kwa hiyo nikasema basi hata nimtie hasara akirudi.
Hapo kwanza kwa hasara gani ambayo ndo
Hapo
Alafu kinachoniudhi ni kwamba kwake ile ni kama kenda kununua
yani
Mm.
penseli au Big G.
sijui unaelewa.
Haya.
Nyinyi sio wageni kwenye mahusiano.
Mm. Mm.
Unajua kuna muda unakerwa ama mnakerana na mwenzako na unaona kabisa mimi hapa jamani sirudi. Inaweza ikapita wiki ukaona mwenzako amefanya adjustment ya kuelewa kile ulichokikasirikia, ukaona okay, labda tuipe tena nafasi nyingine.
Mm.
Na mara zote ndio imekuwa hivyo. Kwa mtu ambaye ananihusisha mimi na kiki ya mapenzi, nikisema vile aidha nikawaelewa, lakini kwa namna nyingine mimi kusema za ukweli, kwa nafasi yangu wala sihitaji hivyo.
Mm.
Wala sihitaji hivyo.